Shinda hili. Hebu mpeni mic mkurugenzi, tupe uhakika huo. Sogea sogea hapo mkurugenzi, ili wajue kabisa. Nimesemaje mkurugenzi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesema kesho kazi ya kuondosha hizi takataka ikamilike yote kesho.
Linakushinda hilo?
Hapana, hainishindi. Mpaka saa 12 jioni kila kitu kitakuwa sawa.
Haya, hilo tumekubaliana limeisha. La pili, tuna jambo la stendi. Natambua kulikuwa na mjadala unaendelea. Kwa kuwa katibu mkuu uko hapa na mkuu wa mkoa, waitisheni wadau wote na wale wanaofanya design ya ile eneo, kuanzia kule kunakojengwa, hapa palipojengwa, pale panapojengwa, waitisheni wiki hii, hizi siku 4 zilizosalia za wiki hii, mmalize kuliamlia na tuone rasimu ya design inayofanyika hapa, pawepo na eneo la stendi. Tumekuwa na haya matatizo ya kujumuisha mambo muhimu tunapo design masuala yetu haya ya miundombinu. Ndio maana inatokea kuna eneo tunajenga vizuri sana, baada ya muda mfupi tunaenda tunaanza kubomoa kabla halijabomoka ili tuweke jambo lingine. Sasa madam panajengwa jambo kubwa pale, na hapa pana soko, na hapa nyuma sio mbali pana soko, lazima tuweke na miundombinu mingine iliyo ya lazima. Kama nafasi haitoshi, tufidie maeneo mengine, lazima stendi ipatikane, kwa sababu stendi inaendana na biashara. Ndio, stendi inaendana na biashara. Na kwa wakati huu, wakati mna design, patakaposafishwa mtafute eneo hapo stendi ianze kutumika, mtafute eneo hapo magari yaanze kupaki, lakini kwenye design muweke eneo ambalo litakuwa na stendi ya kudumu. Sasa kaeni na hizi taasisi zote, msiandikiane barua. Haya mambo ya kuandikiana barua mimi nilishakataa. Watu wakae wafanye uamuzi. Hii mambo ya tuna utekelezaji ulifanyika kwa kumbukumbu namba hii. Si tuliambiwa barua ni nusu ya kuonana. Kwa nini nyinyi hamtaki kuonana kabisa? Mnatumia nusu. Kwa hiyo katibu mkuu, hawa watu waite na watakapokaa waamulie hili jambo. Design iwe na stendi, mtafute utaratibu ambapo stendi itakuwepo, na kwa kuanzia patakaposafishwa pawepo sehemu ambayo, wekeni sehemu ambayo magari yataanza kusimama, biashara za watu ziendelee.